Ni raha sana mama mama, na leo nikifa nibaki jirudia.
Ni episode 44 ya picha yetu nzuri kabisa. Baada ile 43, hii ni 44. Hawa ni wakali wa mambo, wanaitwa Kinyonga Tiba Asili. Mwana mambo haya. Eh bwana, nimesema kwamba kama mapenzi yanakusumbua wewe, hebu fuatilia tangazo hili hapa kidogo, alafu ndio uendelee kuangalia picha.
Mungu bless
Kama majini, mapepo, shida za dunia hizi zinakuletea tabu, yuko mtaalamu, au sio? Wataalamu wako. Labda wewe ulishaendaga kwa mtaalamu akakuzingua, ukaona ufanikiwi tu, basi ndio hivyo. Unaona mambo hapa? Si wenyewe tunaendaga kwa wataalamu. Umeona mambo hapa? Sasa huyu mtaalamu hapa nipige uwagaragaza mjomba. Twende sawa. Yuko hivi. Da, si mchezo. Unaona mambo haya?
Pelemende lona
Anaitwa Kinyonga Tiba Asili. Huyu jamaa yeye maskani yake kubwa anapatikana pale Chanika mwisho, karibu kabisa na msikiti wa Mwarabu, nyuma ya Butiama hapo Dar es Salaam.
ni take over, ni take your mind, unanipress unanipara
Na pia hawa ni wataalamu ambao wako pale Zanzibar, Fuoni, Kibondeni pale, wako vizuri sana. Ofisi yake pia iko pale.
baby you're my
Huyu jamaa bwana, kama ni idea za maisha pia anaweza kukupatia, lakini tiba mbadala zipo hapa.
na wewe daima
Anatibu maradhi mbalimbali sugu ndani ya mwili na nje ya mwili. Mpigie namba za simu ambazo unaziona hapo.
penzi la
Ni mshikaji tu unamuona tu hivi, lakini ni kwamba ni hatari. Atibu uvimbe tumboni, vidonda vya tumbo, maradhi sugu pia. Anazo dawa maalum kabisa mjomba. Mambo ya kutoa mapepo au sio mazindiko sijui nini man, yani ule uchafu wote. Huu bingwa huyu ni Kinyonga Tiba Asili. Anatibu kuvimba miguu, pumu, kukosa mtoto kwa muda mrefu, dawa pia zipo. Unateseka saa nini?
mzima mzima kama chatu nimezi
Hapa karibu, anakuambia karibu Kinyonga Tiba Asili. Basi mambo yanaweza kwenda sawa, mambo ya mapenzi. Kuna kademu kanakusumbua, mke anakuzingua, mume anakuzingua, majini yanakuzingua, mapepo mabaya, kinga ya mwili, tunazindika nyumba, mvuto wa biashara, dawa zipo za kushato. Wanaoita Kinyonga Tiba Asili mjomba.
unanipa stress.
Jamaa uko vizuri sana huyu. Mimi mwenyewe namkubali sana. Huduma ziko nyingi sana. Anapatikana kwa namba za simu ambazo nishokuonyesha kwamba ziko kwa chini hapa. Mpigie namba hizi hapa, basi yuko vizuri sana mjomba.
元义，你不是要来找阿胜老师的吗？
Basi mwalimu naye kama amejulishwa hii, kumbuka ni episode 44 baada ya kuangalia 43. Mwalimu naye akamwambia demu wako naye alikuja hapa kukutafuta. Mwalimu anaambia hivyo demu yake alikuja hapa kumtafuta. Amon yeye anamwahi binti, anafahamu sehemu binti bwana akichukia. Wewe Amon imekuwaje? Hey! Jamaa vipi nao? Twende basi masela zake hao. Twende tukaangalia labda Amon anaenda uwa mtu. Maana anafahamu ni mkorofi sana. Anafahamugi binti mahali anapokuwa hapa. Alikuja spidi, anao binti asije kujiua. Alimuona binti yuko hapa. Muona mambo haya. Hey!
你在这里做什么？
Vipi unafanya nini hapa? Dada atikisa kichwa.
会怎样？
Nini maana kutikisa kichwa? Mimi
我真的不知道要怎么做。
nashindwa kujua kwamba kitu cha kufanya ni kitu gani. Kwa nini imekuwa inaumiza watu?
然后
Simple tu, mimi nilikuwa nataka nikupende.
要谁？
Mimi sijali kwamba nani anaumia.
除了你，我谁都不要。
Yaani kama mtu anaumia kwa sababu yako kunipenda, acha aumie tu, kwa sababu mimi pia sipendi mtu aumie.
你的100分会给怎样？
Mara kidogo jamaa anashangaa, kuna kitu kimedondoka. Anakuja kupiga jicho, ile pete aliyokua ameinunua akaipoteza hii hapa. Hasa cha ajabu,
分我想问起，
imefuata nini kwa huyu msichana hapa?
情深。
Au aliyochukua nini?
戒指怎么在这？
Kwa nini pete iko hapa?
美帝说他捡。
Anasema maid alisema kwamba aliipata ulikuwa umeidondosha. Anaambia kwamba nikurudishie. Basi hakuna hata haja, kwa sababu hii nilichukua kwa sababu ya birthday yako.
因为要送你的生日礼物。
Vaa hii milele, usivue. Kumekucha.
我从很久以前就一直想像这样，
Yaani kwa muda mrefu kitu nilichokuwa nahitaji ndio hiki. Wale nao walikuwa wameshafika na machangu pere, wanachungulia balaa.
Wako hapa juu. Wow. Kwa kumbe ndo maana msela na makofi akampigia. Kumbe jamaa anajua kurekebisha mapenzi yake, linapita spidi la bana gorofani, utafikiri lashuka msereko.
只是刚好到这边上。
Utafikiri lashuka kwenye mteremko.
你从什么时候开始看的？
Ina maana kwamba nyie mlikuwa hapa mpaka saa ngapi? Tangu saa ile.
我才不管会伤害到谁，除了你。
Mr. Jali nani anayeumia? Kwa sababu unless it is you, I don't want anybody.
都是啊。
We pumbavu, kumbe mlikuwa mnasikiliza maneno yote.
虽然是隐秘的爱情，
Basi hizi ndio siri zao za mapenzi.
能了解我们。
Lakini ni siri ya mapenzi, lakini kuna watu pia wanaelewa na wanatubariki na wanatusapoti pia. Watu wachache tu ndio wagumu hawataki kuelewa mapenzi yetu. Kuna watu wengine wataelewa, watakusapoti, watakubariki. Kuna wengine kwenye mapenzi da hawataki kuelewa, basi tu ni mke wako, lakini bado anamfukuzia, ameshaambia mke wa fulani. Bado tu utakuta kesho mpaki gari huko kwenye chochoro niti yule. Binadamu bwana. I say ni noma.
怎么会这样啊？
Huyu demu alikuwa hapa.
那不可能。
Kwa nini hakumsubiri basi mwalimu aje? Akaambia kwamba kuna maagizo aliniachia.
文艺很快就会把老师带来了。
我们不能见面，
Maagizo alikuwa amemwachia ndo haya. Pamoja na kwamba ubinti kumbembeleza abaki huyu bibi ya Ali. Anaambia bwana, tulikubaliana kwamba tusikutane siku ya Jumatano, lakini siku ya Alhamisi sitohitaji pia kumuona, bali tunaomba unisaidie kumpa huu mzigo.
所以我要给他本人。谢谢。
Linksha, nashukuru, lakini naweza jua kwamba nini sasa? Akaambia atajua tu pindi utakapompatia.
另外，
Alafu kumbuka ubinti alitoa masaa 24. Huu ufunguo hapa udada akampa, akaambia pia mpatie ufunguo.
这个
Huyo mwalimu huyo wa Aseni akaambia huu anaambia ni ufunguo wa nyumbani yake, yani nyumbani kwake.
钥匙着了。
Sifikiri kwamba nitaitumia tena hiyo nyumba. Yani huyu demu, yani mpaka ufunguo ule mwalimu anao wa geto kwake, wa nyumba yake akaurudisha. Yale asema asante. Lakini ndio binti sasa aliniachia akanipa na ufunguo.
这是什么东西啊，老师？
Nini mwalimu?
这是我找了很久的东西，
Anasema kwamba nilitafuta kwa muda mrefu sana lakini sikuipata. Leo ameipata kwa ajili yangu.
星期三以前给你，又说星期三以前不能见面了。
Vipi? Mbona anasema kwamba eti akupatie hii? Alafu siku
月生日哎，
ya Jumatano inamaanisha ni birthday ya bibie.
你女朋友会在吃小
Teacher, demo wako sio jila za kuyu.
这是我要送给七月的生日礼物。
Hii ilikuwa nataka nimpatie kuyu kwenye birthday yake. Kwa hiyo ndo kanisaidia kuleta hapa.
礼物啊？
Wa, anazunguka zunguka tu pembeni tu, lakini kwamba huyu inaonyesha ni snitch wa kuyu huyu.
的嘛？
Lazima atakuwa na jealous. Kwa nini?
还不是我女，
Sio kama jinsi unavyofikiri. Sio demo wangu. Sio demo wako wakati anafungua geto kwako.
我们的关系是比普通
Sisi ni zaidi ya marafiki, lakini sio kupuzi kama jinsi mnavyoita kwamba eti ni mpenzi.
你们想象那种
那你还不要？
Ah, wacha ujinga mwalimu, demo wako bomba.
是我不，
Acha ukatili wewe.
我一直把对他
Bwana akasema kwamba ni kosa langu mimi.
灰色地带
Nimemweka kwenye gray area, yani kwenye majivu. Yani maana yake binti alikuwa anampenda lakini hampendi.
的时间才。
Huyu Ali lazima nitakuwa nimemfanyia ukatili sana. Ni muda mrefu naambia ni rafiki yake kinyama. Alafu kicheki ni bomba. Unaona mambo hayo? Alafu akaenda zake kukaa huko mbali huko. Huyu mwenzake alipokuwa amekuja huyu mtoto manake bado hajaondoka, lakini inasemekana kwamba anarudi zake Japani.
这学校
Vipi? Yaani shule ni nzuri sana. Huyu anamgaa pale kwenye ile shule, ina manake pale karibu karibu pale. Akaambia lakini mbaya sana kwa sababu mimi mwenyewe naondoka.
应该是这个学校
Ina maana kwani wewe si mwanafunzi hapa?
其实
Anaambia ni kweli mimi ni mwanafunzi hapa, lakini nilikuja kusoma kwa sababu kuna mtu nampenda alikuwa anafuatilia. Mwanzo nikafikiri kwamba itakuwaje, lakini kanikataa. Basi itabidi mimi nirudi huko Japani. Yaani binti anasema alikuja shuleni kufuata mapenzi yake mubashara.
可以有个确定的据点。
Basi ni kweli. Yaani kuclear mapenzi kuliko kuteseka inakuwa ni sawa, jambo la busara. Yaani ukweli wewe uko kama mimi.
这个学校
Maana mimi sio nafasi ya mapenzi, sidhani kwamba itarudi kwangu.
Mbona mambo hayo?
为我喜欢的人才来这里，可是他一直没有办法去，
Anasema pia mimi niko hapa kwa ajili ya mtu tu ninayempenda. Mbona mambo hayo?
这让我很痛苦。
Yaani kwangu ni maumivu mazito. Manake hao wote wamekataliwa na wapenzi waliokuwa wanawapenda. Yaani kila mtu amekuja amechelewa. Sasa hebu ngoja tuangalie. Manake msichana mmoja tu ndo kazuia wakose wote mapenzi. Demu mmoja tu, si mchezo.
你很了不起。
你也是啊，选择放弃。
Yaani msichana mmoja kazuia pande zote mbili. Wote wakakosa mapenzi yao. Ili ufahamu kwamba ule kuyu ni noma. Unaona mambo hayo? Basi hii inataka ujasiri. Na asante sana kwa kunipatia ujasiri wako. Hakuna shaka.
希望你可以早点找到属于自己的幸福。
Nafikiri kwamba utapata furaha ambayo unahitaji. Anaambia hata wewe nakutakia hivyo hivyo, naye akatumaini. Kama kawaida yake ukizungumza naye dakika mbili anakupiga na chokoleti. Hizo chokoleti zake anazowapa hawa wasichana wote, wanafunzi wote, zina maana yake kubwa. Wewe utaona kwamba huyu dem sio mjinga. Wewe ukipewa tu hiyo chokoleti kula, lakini mziki wake utakuja kuuona baadaye. Unaona mambo hayo? Hey, basi kila mtu anatembea kivyake. Huyu kaacha mapenzi yake na huyu kaacha mapenzi yake. Huyu mwingine sijui anaenda wapi, huyu mwingine anakwenda zake Japani. Basi marafiki wambaki kama hivi. Unaona mambo hayo?
羊皮笑一下好不好？
Yampe, vipi unaweza kutabasamu kidogo? 1 2 3.
几天后，在队员们的悲叹声中，美蒂退出了社团，带着笑容离开了学校。
Ni shughuli pevu. Leo ndo usiku ambako binti anaondoka, alifanyiwa sherehe ndogo. Aliwataka kila mmoja ajiangalie mwenyewe, akae vizuri. Umeona mambo hayo?
这是我要送给篮球社的礼物，请丽香带回收下好吗？
Basi leo binti anaondoka. Huyu dada, yani binti anaondoka anampaga machocolate tu kila siku huyu. Mwachie machocolate akaambia kula bwana. Huyu yeye atakaye kunenepa, kwa hiyo kila chocolate sana mavitu ya sukari wanaweza kunenepa. Mavitu ya wanga. Akala leo akalishwa kwa nguvu. Hawezi ondoka bila kukulisha chocolate. Medi big brother.
美丽，爱考虑一下我了。
Kakangu hapa Medi. Kama unataka kudeti basi unikubali siku nyingine. Medi, I love you. Wanabadilisha mpaka sauti, msikilize huyo. Eh bwana.
美丽，下一次恋爱考虑一下我了。
美蒂，我喜欢你。
Hii inakuwa ni shida kweli kweli.
我永远不会忘记大家的。
Basi nawapendeni wote. Amekuja kuchukuliwa na bonge la gari. Nyumbani kosi unaumwa hela.
走，还留什么？
Go and then go, why leave chocolate? Anaenda wewe kwenda zako. Unaniachia machocolate unataka mimi ninenepe.
外头有一种寂寞感，就像
Wewe kula na wewe chocolate huko, sio mimi tu niachie machocolate bwana, ongea sana wewe. Huyo liksha. Bala. Basi aliaga, lakini binti alijisikia huzuni sana. Unajua huyu dada huyu anapenda sana kujipeleka peleka ovyo. Huyu huyu mwezi huyu. Mary!
停车！
Hebu simamisha gari we Davo.
怎么？
Binti kwenye benzi ya nguvu. Shida nini?
我不能不对你坦白一切。
Mimi siwezi kukudanganya.
这个戒指戴上的人，
Mimi ndio mtu ambaye huyo mwamba anayempenda kajitambulisha kwamba hawezi kumdanganya. Umesikia mambo hayo? Huyo ndo mtu, yani Harmony, yeye ndio demu anayempenda. Kwa hiyo pete ndio hiyo hapo. Si alisema amuonyeshe, kwani anaacha sasa? Hiyo ilikuwa ni episode ya 44. Basi twende tukaangalia episode ya 45. Episode yetu nzuri kabisa, kuna shaka.
Na mama mama, na leo nikifa nibaki jirudia, ni take over, ni take over your mind. Unani press nani para no stress,
Basi mambo ni mazuri kabisa. Episode ya 45 hii hapa inafuata. Karibu sana ndugu yangu, twende sawa.
you're my princess, yeah. Niko she's man your face, na tuombe kwa Mungu nizikwe.